Ni warsha kwa vijana viongozi kutoka katika jiji la Mwanza, ukilenga kuwaelimisha na kuwajengea uelewa na ustahamilivu juu ya mitazamo hasi dhidi ya imani za jamii nyingine. Pedius Boniface ni mratibu wa warsha hii, anaeleza malengo ya kuwakutanisha vijana hawa.
Tumewalenga vijana viongozi kutoka katika madhehebu mbalimbali, dini tofauti, Waislamu, Wakristo, katika madhehebu yote yaliyoko kwenye dini hizi, kwa sababu vijana wamekuwa ndio wahanga na waathirika wa hizi imani potofu, kwa maana ya stereotypes zinazopatikana katika imani tulizonazo katika nchi yetu.
Sio kitu rahisi sana kumbadilisha mtu mzima ambaye tayari amelelewa muda mrefu kwenye hiyo misingi ukimlinganisha na kijana. Kijana yeye ana uwezo wa kung'amua vitu, bado akili yake iko vizuri na ana uwezo wa kujichanganya kwenda kuzungumza na watu wengine, kushiriki warsha mbalimbali, bado ana nguvu.
Ustadhi Twaha Bakari ni miongoni mwa viongozi wa dini waliohudhuria warsha hiyo. Anaona tija kama vijana wataelimishwa, kwani kutasaidia kupata viongozi bora katika jamii.
Vijana wakiwa wameelimika na kupitia haya makongamano, lakini kupitia na kusoma dini kule wanakotoka, basi tunaamini kwamba tutakuwa na taifa, tutakuwa na viongozi, mashehe, maaskofu, wachungaji ambao watakuwa ni imara, wenye hofu ya Mungu.
Baadhi ya vijana wanaeleza ni kwa namna gani mafunzo hayo yatawasaidia kuwajengea uwezo juu ya kuepuka mitazamo hasi kwa makundi ya imani wasizoziamini.
Kwanza hata pale ambapo mimi ninaabudia, kuweza kuelimisha watu kutokudharau uhuru wa dini nyingine, kutokudharau imani ya dini nyingine, kuona kwamba dini nyingine ndio sahihi.
Yalienda kunijenga, lakini pia pale ambapo nilikuwa nachelea kuhusiana na masuala ya uhuru wa kuabudu na wa imani.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akahisi kwamba dini yake ama dhehebu yake ndio bora kuliko nyingine. Tunaweza kuhisi kwamba dhehebu fulani labda lina mapungufu, labda ni dhaifu, vitu ambavyo tukivijadili kwa kina, kwa ukweli, lakini pia kwa uwazi, vitaondoa changamoto na kuweza kuifanya Tanzania endelee kuwa sehemu na kisiwa cha amani.